Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri watu wote habari njema, kuwatangazia mwaka uliokubaliwa na Bwana, mwaka wa Mungu kujitukuza juu ya maisha ya watu wake. Heri ya mwaka mpya kwako wewe unayenisikiliza. Nataka nikupe ujumbe mfupi kupitia maandiko matakatifu yaliyomo katika Biblia, katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 19. Kwa maandiko hayo yanakwenda kutimia kwako mwaka huu wa 2022. Hayo maandiko ni unabii ambao kwa mara ya kwanza ulitolewa na nabii Isaya. Na Yesu alipokuja alisoma hayo maandiko pale Nazareth na akawaambia kuwa hayo maandiko yametimia kwao. Nami leo hii nakwambia kuwa mwaka huu 2022 hayo maandiko yanakwenda kutimia kwako. Kwa kuwa huu ni mwaka wa mavuno ya baraka. Ulipanda mema na utavuna baraka. Na utakapopanda mema kwa mwaka huu wa 2022, hakika utavuna baraka. Na Mungu anakwenda kukufungulia milango mingine ya baraka. Pia Mungu anakwenda kutenda jambo jipya jema ambalo hukulitegemea, na itakuja kwako kwa kushtukiza. Na pia kuna wakati utatumia juhudi kidogo na utapata mafanikio makubwa. Na lile jambo lililokutatiza kwa muda mrefu ukakosa suluhisho, Mungu anakwenda kuingilia kati na suluhisho litatokea. Na kwa wewe ambaye una malengo lakini hujui utafanyaje kuyatimiza hayo malengo yako, Mungu anakwenda kutengeneza njia. Atakuongoza yeye Mungu na atakupa mpenyo mahali ambapo hukutegemea. Kwa kuwa kuna watu usiowategemea watakuwezesha kufanikiwa kwa wepesi katika biashara yako, na hata iwe katika kazi yako, na wengine katika mahusiano yao. Kusudi la Mungu tu anataka ajitukuze kwako ili ufikie pale ulipotamani kufika na pale Mungu alipokusudia ufike. Na kwa wewe uliyekuwa na kilio kwa muda mrefu kwa ajili ya haki yako, na kutangazia kuwa kilio kinakwenda kukoma, kwa kuwa Mungu anakwenda kufanya haki yako kurejeshwa kwako. Na pia unakwenda kuinuliwa na hautashuka tena, maadamu uwe mwaminifu kwa Mungu. Huo ndio ujumbe wa kinabii ambao nimeuleta kwako, na kama umeamini sema amina, na hakutakuwa wa kuzuia au cha kuzuia lisitimie kwako neno hili. Amina.